Pride.
Kutambulishwa, mimi ni Yvonne Cherrie Monalisa, wengi mnanifahamu kama mwigizaji na mtayarishaji pia wa filamu Tanzania, lakini niko hapa leo kuiwakilisha Bodi ya Filamu nikiwa balozi wa Bodi ya Filamu. Kwanza kabisa kipekee nishukuru Bodi ya Filamu kwa jinsi wanavyofanya kazi kuendeleza filamu Tanzania. Ni wazazi wetu, na wakaribisheni sana Bodi ya Filamu, msiogope, maana watu wengine wakisikia tu Bodi ya Filamu wanajua siku wanaenda kuchapwa fimbo. Hapana, Bodi ya Filamu sasa hivi ipo kwa ajili zaidi kukuza maendeleo ya filamu Tanzania. Makofi kwao tafadhali. Kabisa, wanafanya kazi nzuri, na kipekee kabisa ni washukuru kwa sababu tuzo nyingi zimekuwa zikianza hapa Tanzania, tunaona inafanyika msimu wa kwanza chali, hairudi tena, au ikifanyika misimu miwili inaishia hivyo. Lakini Bodi ya Filamu kupitia wizara imeendelea kufanya kazi nzuri kwenye tuzo hizi, na kama mlivyosikia huu ni msimu wa tatu wa tamasha hili, na kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha watengeneza filamu wote, wadau mbalimbali, kulipa uzito mkubwa sana tamasha hili, kwa sababu kiukweli yani ni tamasha la pekee ambalo linafanya vizuri, linafika Tanzania nzima. Kama mlivyosikia mwaka huu mikoa 26 yote utafikiwa. Kwa hiyo tafadhali, kama wewe ni mtengeneza filamu upo huko, usiogope ukasema kwamba filamu hizi au tamasha hili ni la watu wa Dar es Salaam tu, kwa sababu tumeona kwa macho yetu, tumeshuhudia kwamba miaka miwili iliyopita watu wapya wameibuka kwenye tamasha hili, watu wameshinda kutoka mikoa mbalimbali na wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye uko mkoani usiogope, tafadhali, dirisha limeshafunguliwa, wasilisha kazi yako, vigezo na masharti vimeshatajwa. Na kipekee kabisa niwakumbushe tu, hata nyinyi mlioko hapa wadau wa filamu wengine pengine hamtufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko Facebook kama Tanzania Film Board, lakini pia tuko Twitter kama Bodi ya Filamu Tanzania. Unaweza pia kutupata kwenye YouTube kama Bodi ya Filamu Online TV, na vile vile kwenye tovuti ya filmboard.go.tz. Kwa tuzo filamu hili, festival hii, tamasha hii, nimependa sana mwaka huu kwamba wameshirikisha filamu za Afrika Mashariki. Hii inafungua wigo mpana na mashirikiano mazuri ya watengeneza filamu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pengine tutaona wenzetu wanafanya kazi vipi na wao watatuona kwa zaidi. Lakini ni kitu kizuri kwamba pengine ikiendelea hivi ndani ya miaka mitatu minne, basi tutaona mtengeneza filamu wa Tanzania utakapoanza kufikiria kutengeneza kazi yako, usianze kumfikiria Monalisa wa Tanzania, pengine umfikirie mtu fulani wa Kenya ama Uganda ama nchi nyingine ya Afrika Mashariki, vice versa pia. Hata wao wenyewe wakianza kutengeneza watufikirie pia na sisi. Kwa hiyo tutakuwa na muunganiko mzuri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na tutakuza pia vipaji vyetu kupitia hizi tuzo za Film Board. Vile vile mimi ni balozi wa Azam TV na niwashukuru sana Azam TV kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya kwa kukuza filamu za Tanzania na kuwa wadau wakubwa kabisa wa tuzo hizi. Kupitia chaneli namba 103 sinema zetu, tutaona mwanzo mpaka mwisho wa tamasha hili, lakini pia tutaona ni jinsi gani watengeneza filamu wa Tanzania wamezidi kukua kwa kutengeneza filamu zenye ubora. Kwa hiyo shukran sana Azam TV na asante sana Bodi ya Filamu kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, na nimshukuru pia balozi mwenzangu Mama P, kaacha watoto wawili nyumbani lakini yuko hapa, na Gabo Zigamba popote pale alipo, tunafanya kazi nzuri pia, hata kama msemi jamani, tupigeni tu makofi. Kwa hiyo kwa machache hayo tu nashukuru sana, na niseme dirisha limefunguliwa, karibuni kuleta kazi zenu kwa ajili ya tuzo za Bodi ya Filamu Tanzania. Shukrani sana.
Tatu wa tuzo za filamu. Faraja kwetu kwa sababu tamasha letu linakuwa na tunaamini kabisa msimu huu utakuwa bora zaidi na wadau wetu wataweza kuonesha vipaji vyao, lakini pia Ubora wa kazi watakazowasilisha tunaamini utakuwa ni mzuri wa kuleta ushindani ndani na nje ya nchi yetu. Kazi moja niliopewa ni ya kuweza kuvitambua vipengele vinavyoshindaniwa. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni Best Feature Film, ambayo ni filamu bora ndefu. Kipengele cha pili kitakuwa ni Best Series, tamthilia bora. Kipengele cha tatu ni Best Female Director, mwongozaji bora wa kike. Kipengele cha nne ni Best Male Director, ambaye ni mwongozaji bora wa kiume. Kipengele cha tano ni Best Actor, mwigizaji bora wa kiume. Kipengele cha sita ni Best Actress, mwigizaji bora wa kike. Kipengele cha saba kitakuwa ni Best Screenplay, mswada bora. Kipengele cha nane kitakuwa ni Best Documentary Film, filamu bora makala. Kipengele cha tisa kitakuwa ni Best Short Film, filamu bora fupi. Kipengele cha 10 kitakuwa ni Best Animation Film, filamu bora animation. Kipengele cha 11 ni Best Sound Design, filamu bora sauti. Kipengele cha 12 kitakuwa ni Best Music Score, filamu bora muziki. Kipengele cha 13 itakuwa ni Best Costume Design, filamu bora mavazi. Kipengele cha 14 itakuwa ni Best Production Design, filamu bora haiba. Kipengele cha 15 itakuwa ni Best Cinematography, filamu bora picha. Kipengele cha 16 kitakuwa Best Editing, Best Film Editing, filamu bora uhariri. Kipengele cha 17 itakuwa ni Best Set Design, filamu bora mandhari. Kipengele cha 18 itakuwa ni Best Special Effects, filamu bora mapambo athari. Kipengele cha 19 itakuwa ni Best Graphic Design, filamu bora usanifu. Kipengele cha 20 itakuwa ni Best Comedy, filamu bora ucheshi. Kipengele cha 21 itakuwa ni Best Comedian, mchekeshaji bora. Kipengele cha 22 itakuwa ni Best Comedy Series Online and TV, tamthilia bora ucheshi. Kipengele cha 23 itakuwa ni Best Upcoming Actor, mwigizaji bora chipukizi wa kiume. Kipengele cha 24 itakuwa ni Best Upcoming Actress, mwigizaji bora chipukizi wa kike. Kipengele cha 26 itakuwa ni Best Supporting Actor, mwigizaji bora mpambe wa kiume. Kipengele cha 27 itakuwa ni Best Cultural Promoting Film, filamu bora ya kutangaza utamaduni. Kipengele cha 28 itakuwa ni Best Actor Audience Choice, filamu bora mwigizaji, Best Actor Audience Choice, mwigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji. Kipengele cha 29 ni Best Actress Audience Choice, mwigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji. Na kipengele cha 30 ni Lifetime Achievement Female, mwigizaji bora wa kike, Lifetime Achievement Female, tuzo ya heshima kwa mwigizaji bora mwanamke. Lifetime Achievement Male, tuzo ya heshima kwa mwigizaji bora wa kiume. Kipengele kilichoongezeka ndio kile ambacho alikielezea katibu mtendaji, ni Best East African Swahili Film. Filamu hii itakuwa filamu hizi, shindano hili la upande wa East Africa tutakuwa na filamu ndefu pamoja na tamthilia, na Zaidi zitakuwa ni zile ambazo zimetayarishwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia zile ambazo zimeongelewa labda maeneo mengine kwa Kiingereza ama kilugha au lugha mbalimbali za nchi hizo, subtitles zikawa za Kiswahili. Yote hii ni kuweza kuendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukiendeleza Kiswahili na nchi yetu. Of course Kiswahili ni lugha ambayo tunaitumia ikitutambulisha zaidi katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunahamasisha hata hawa watakaoshiriki kutoka Afrika Mashariki basi wawasilishe kazi ambazo zipo katika lugha ya Kiswahili. Mimi nimemaliza upande wa vipengele, nimkaribishe Fredrick anaweza.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.